Sakata la Zuchu pamoja na Diamond, lakini pia sakata la Zuchu pamoja na Wasafi Media limeendelea kuzua picha mpya, lakini pia sura mpya juu ya kile ambacho kinachoendelea hapa Tanzania juu kwa masupastar hao ambao ni Zuchu pamoja na Diamond. Kumekuwa na maneno mengi sana juu ya mahusiano yao, kile ambacho kinachoendelea. Zuchu ameweza kumwunfollow Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake, lakini pia ambaye ni bosi wake kwenye record label ya WCB Wasafi. Lakini ukiachilia hivyo, Zuchu kumweza kumwunfollow Diamond na Diamond pia naye akaweza kureply kile ambacho amekifanya Zuchu, na akaweza kumwunfollow Zuchu katika ule ukurasa wake wa Instagram. Na Zuchu pia aliweza kufuta utambulisho kwamba yeye sio msanii wa sasa hivi wa record label ya WCB. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea huko mitandaoni, lakini pia kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinashamiri huko katika mitandao ya kijamii hapa Tanzania, hususan katika hao masuperstar wa Tanzania wa muziki, kwa maana kwamba ni Diamond pamoja na Zuchu. Kwa hiyo kumekuwa na hali ambayo ni sintofahamu kati ya wawili hao. Sasa jabaki nyuma mama yake na Zuchu Bi Zuhura, kwa maana kwamba anamzungumzia bidada Khadija Omar Kopa, yeye ameweza kuzungumza namna ambavyo ameipokea taarifa ya mtoto wake kuwa katika huo mgogoro kati yake yeye na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwenye moja ya mahojiano ambayo ameweza kuyafanya, bidada Khadija Omar Kopa ambaye ni mama wa Zuchu ameweza kuzungumza namna gani ambavyo anazipokea hizo taarifa na kusema kwamba yeye anaendelea kuzisikia tu katika mitandao ya kijamii na wala hazifuatilii kwa sababu anaamini kwamba watamaliza, na kile ambacho kinazungumzwa kwamba Zuchu pamoja na Wasafi Media hakipo sawa, amesema kwamba watayamaliza kwa sababu ni maisha ya kawaida kupitia misukosuko. Na kile ambacho pia kinazungumzwa kuhusiana na Zuchu pamoja na Juma Lokole kutakuwa sawa, amesema kwamba wote ni wanaye na anawapenda na anaamini kwamba watayamaliza kwa sababu ni mambo ya kawaida kwa binadamu kuweza kukorofishana, lakini pia kupitia kwalo tofauti tofauti. Kwa hiyo ameweza kuzungumza hivyo mama Khadija Omar Kopa na kuonesha namna gani ambavyo yeye kinachoendelea anaamini kwamba ni sehemu tu ya maisha, kwa sababu wanadamu hauwezi kukaa siku zote sawa. Kuna wakati utakaa vizuri, kuna wakati utapitia kwalozi. Ni hali ya maisha tu ya binadamu yoyote ambaye anaishi hapa ulimwenguni, na ndicho ambacho kimeweza kuonekana kwa bidada Zuchu lakini na mtu mzima Diamond. Mahusiano yao ni kama yameingia doa dosari, kitu ambacho kinapelekea sasa hivi kuwe na tafrani nyingi sana kwa wawili hao ambao walikuwa kwenye mahusiano, na mpaka hivi sasa haijulikana hatima yao ni ipi. Zuchu na Diamond bado ni wapenzi, lakini pia Zuchu bado yupo kwenye record label ya WCB, lakini pia Zuchu pamoja na Wasafi Media inaendeleaje? Maana yake kumekuwa na vitu vingi sana. Zuchu aliweza kuzungumza kwamba ananyanyaswa sana na Wasafi Media juu ya vile ambavyo wanavyomzungumzia mabaya, lakini pia aliweza kuzungumza hafusi ndoa kati yake yeye pamoja na Diamond. Na bidada Zuchu na mama yake Bi Khadija Omar Kopa ameweza kuzungumza kwamba atapata mwanaume Zuchu na atamuoa, sio lazima awe Diamond, yeyote yule mwanaume ambaye atajitokeza baadaye pindi ambapo Zuchu atakuwa tayari ataolewa, na anaamini katika hilo na Mungu aweze kumsaidia. Kwa hiyo mama ametoa baraka tele kwa mwanae Zuchu, kwa mwanaume yote yule ambaye atampata yupo tayari kuweza kumpokea, awe ni Diamond Platnumz, lakini pia awe ni mwingine ambaye atakwenda kutambulishwa, lakini pia ambaye ataweza kukubaliana na Zuchu kuweza kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, mama yupo tayari kwenda kumpokea na hana kinyongo chochote. Kwa hiyo kumekuwa na vitu hivyo ambavyo vinaendelea hivi sasa, Zuchu pamoja na Diamond, Zuchu pamoja na Wasafi, Zuchu pamoja na WCB kwa ujumla, lakini pia Zuchu pamoja na mama yake huyo ambaye ameweza kutoa moyoni juu ya kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii, na kiukweli kimeweza kuteka hisia za watu wengi sana, kimeweza kugusa watu wengi, lakini pia kimeweza kuwa ni kitu ambacho kinazungumzwa sana juu ya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond, miongoni mwa mahusiano ambayo yalikuwa yapo trended, miongoni mwa mahusiano ambayo yalikuwa yako bora sana kwa siku za hivi karibuni. Diamond na Zuchu ulikuwa huambii kitu. Penye Zuchu ametoa mguu, Diamond anakanyaga. Penye Diamond ametoa mguu, Zuchu anakanyaga mguu wake. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao bondi imekubali, yani mahusiano yao yalikuwa ni ya karibu sana, lakini siku za hivi karibuni mambo yamekwenda sagara bagala, vitu vimekwenda kuharibika. Zuchu pamoja na Diamond mahusiano yao yameingia doa, yameingia dosari, kwa maana kwamba hawana ukaribu tena kama vile ambavyo walivyokuwa zamani. Sasa kwenye hiyo posti ambayo ameweza kumposti Bi Khadija Omar Kopa ikimuonyesha namna gani ambavyo anazungumzia mahusiano ya mwanae hivi sasa Zuchu, watu wamekuwa na mitazamo tofauti sana juu ya kile ambacho mama Khadija Omar Kopa ameweza kukizungumza kuhusiana na mahusiano ya mwanae Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba mama amezungumza kiutu uzima sana, wakati mwingine inabidi tuachie watoto mahusiano yao yaweze kwenda kama vile ambavyo wenyewe wanataka, lakini pia tusiwapangie. Mwingine anasema kwamba Khadija Omar Kopa mama mwenye busara sana, sikiliza mazungumzo yake utagundua kwamba ni mama tayari ambaye yupo na busara za kutosha. Mwingine anasema kwamba hongera Khadija Omar Kopa umezungumza vizuri sana, sio kama wanawake wengine hawa ambao wakipata nafasi ya kuzungumza unakuta anakuwa upande mmoja. Mwingine anasema kwamba Khadija Omar Kopa umeweza kumlea Zuchu vizuri, ndio maana hata hushangai wala huna shaka. Mwingine anasema kwamba ni vizuri mama kuwa na imani ya dini kama hivyo ambavyo ulivyo bidada Khadija Omar Kopa, nimependa namna ambavyo umeweza kuzungumza. Mwingine anasema kwamba jamani, umezungumza vizuri sana, kudra za Mwenyezi Mungu zimjalie Zuchu ili aweze kupata mume bora, tofauti na sasa hivi jinsi ambavyo wanavyohangaika. Kwa hiyo watu wamekuwa na mitazamo hiyo juu ya hichi ambacho kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond na kile ambacho mama yake ameweza kuja kukizungumza kwenye media juu ya mahusiano ya mwanaye Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivi ni kweli kwamba Zuchu na Diamond inawezekana ndo penzi likawa limeisha na Zuchu akawa hana tena mahusiano na Diamond? Itakuwaje? Mimi nawaza tu kwamba muziki wao utakuwaje, lakini pia hali ya maisha yao pia yatakuwaje, kwa maana kwamba uhusiano wao kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Ni watu ambao wamefanya kazi nyingi, ni watu ambao walishafanya nyimbo nyingi mpaka hivi sasa. Unakumbuka yale mangoma yao ambayo yanafanya vizuri sana, wale wale miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri, mtasubiri sana miongoni mwa nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana miaka nyuma kidogo. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa tayari walishatengeneza bondi ya kutosha. Sasa inakuja kutokea sintofahamu na maisha hayo yamekuja kuwa katika mitandao ya kijamii na watu wameweza kuzungumza mengi sana juu ya kile ambacho kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Kwa hiyo hofu yangu ni hiyo, hatima ya muziki wao itakuwaje kati ya Zuchu pamoja na Diamond, hususan Zuchu ambaye ni mgeni, kwa maana kwamba ni binti ambaye amekulia kwenye lebo ya WCB na watu wamemjua kupitia lebo ya WCB. Sasa ikitokea sintofahamu hiyo kati yake yeye pamoja na Diamond ambaye ni bosi wake, sijui nini kitatokea, lakini yote kwa yote tuombee mahusiano yao yaweze kurejea, lakini pia Watanzania waendelee kupata burudani ya muziki kutoka kwao, kwa sababu ukiniuliza mimi nitakwambia ni shabiki wa Zuchu nambari 1, ukiniuliza mimi nitakwambia ni shabiki wa muziki wa Diamond Platnumz kwa ujumla. Drop comment yako juu ya hicho alichokisema bidada Khadija Omar Kopa juu ya mwanae Zuchu kuhusiana na mahusiano yake hayo na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia drop comment yako juu ya hicho ambacho kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Unayaona hatima ya mahusiano yao yako wapi, lakini pia hatima ya mwenendo wao kimziki pia uko wapi juu ya hichi ambacho kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Usisahau pia kuweza kusubscribe, bila kusahau kushare, watu wengine pia wanapata habari zetu kupitia Majo TV.